Injili hii ya Yohana inatuonesha pia hicho ambacho ni msingi wa Jubilei. Tumesema Jubilei msingi wake huo ni ile siku ya Sabato ambapo Mungu mwenyewe alipumzika, kutuonesha kwamba utume wetu unaendelea kuthaminiwa na kazi, lakini pia kuna wajibu wa kupumzika, kupumzika katika Kristo kwa njia ya sala, kwa njia ya tafakari. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kumkabidhi Petro utume anamuuliza mara tatu. Je, wanipenda? Je, wanipenda kuliko hawa? Je, wanipenda? Na kwa mara zote hizo mara mbili Petro anasema Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Mara ya tatu anakasirika kwa sababu wewe Mwenyezi Kristo anamuuliza kitu kile kile, labda anazidi kumchokonoa kusema kwamba una uhakika. Wapendwa wana Jubilei, tunapenda pia mweze kulisikia swali hili ambalo Mwenyezi Mungu anauliza katika nafsi zenu. Je, baada ya miaka 25, baada ya miaka 40, baada ya miaka 50, je, wanipenda? Na bila shaka jibu letu litakuwa kama la Petro, Bwana, wewe wajua yote. Wewe wajua undani wangu. Wewe wanifahamu, wajua kwamba nakupenda. Tunawaombea sana wapendwa wana Jubilei ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwalinda, azidi kuwaongoza, azidi kutubariki sote pia watumishi ambao tunapenda kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa upendo huo, na aweze kutupatia ile thawabu kwamba sisi pamoja na kundi ambalo tunalihudumia tuweze siku moja kuingia katika raha yake ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana wanajubilei.